Kila wakati, sawa? Touch glove.
Second, outside of the ring.
Naam.
Umejiunga nasi hapa baada ya kuwa ametoka Sara Alex, na leo ni siku yenu kuchambua kisawasawa mkono wa Idi.
Naam. Naam, sawa.
Unapopigwa lakini unapokwenda kucheza na mtu ambaye amekupiga unakuwa vipi, na ukienda kucheza na mtu ambaye ulipata ushindi katika pambano lililopita.
Naam. Of course kama unacheza na mtu ambaye ameshakupiga, kwanza unakwenda na tahadhari kubwa sana, ukitambua kwamba yule mtu amenipiga mara ya kwanza na lazima atakuwa anajiamini kwa mara hii atanipiga tena. Na kama ukienda kwamba huyu mtu nimempiga anahitaji kulipiza kisasi, mara nyingi wa mabondia naweza kusema tunajisahaugi kwamba huyu mimi nishampiga bwana, hawezi kunipiga tena. Lakini ukienda na ile nia kwamba huyu huenda ile janu kosa nilompigia mwanzo kalirekebisha, anaweza akanipa madhara wakati huu, basi lazima utakuwa makini sana katika pambano hili. Na siku zote na naweza nikasema mwenye opportunity kubwa ya kulinda ya kushinda ni ule alio lose, kwa sababu anakuwa yuko makini na hataki kupoteza tena.
Haya, Joseph Mchapeni anaona kwamba bwana Peter Ntinginya alinipata. Kwa hiyo toka ameanza Joseph Mchapeni amekuwa wa moto, na ukiangalia ana count zaidi ya Peter.
Na
Peter anaonekana kuna gadi yake haijakaa vizuri, ya mkono wake kushoto umekuwa ukishuka, na Mchapeni ameligundua hilo na
Yes, na hapo hapo nimeona kuna straight punches kama tatu ambazo Joseph kapiga na amemkamata Peter kwenye upande wake wa kushoto ambao yuko wazi, muda mwingi yuko open.
kabisa.
hata hivyo Joseph Mchapeni akitulia, akisema atulie, atulie, atumie stance, yani urefu wake, kwa sababu yeye ni mrefu kidogo zaidi ya huyu mpinzani wake. Akisema atulie, atumie urefu wake, anaweza akapata matokeo mazuri, asiwe na papara.
Kwa mimi tunachokiona hapa mtazamaji, Joseph Mchapeni amevaa bukta yenye nyekundu, fito za blue dhidi ya Peter ambaye ana nyekundu, fito nyeusi. Na tunachokumbushia hapa ni kwa mapambano ambalo alikuonyeshwa na Azam TV, alikutana mabondia hawa, na Joseph Mchapeni nadhani aligundua ni kosa gani lilimfanya apoteze.
Ndio.
Ameanza kwa nguvu sana Mchapeni, lakini nadhani kuna kitu ambacho amekisoma kwa Peter, kile ambacho alitaka kukifanya mapema kama akifanyie timing nyingine.
Naam. Naam, right nzuri ameipiga nzuri.
Hiyo 1-2 combination nzuri na right kapiga kwenye upande ule ule wa kushoto wa Peter Ntinginya ambao mpaka sasa ndio upande ambao amekuwa yuko wazi sana, ni yuko wazi, yuko open
Yaani cha kufanya Joseph Mchapeni hatakiwi kumiss target, yani inabidi apige target ili yani akipiga target inaonekana ngumi zake zina madhara kwa mpinzani wake. Na pia huyu mpinzani wake si yani akumbuki gadi. Gadi kaishusha, ameishusha gadi.
Mikono ameshuka zaidi.
Kwa hiyo kama ana akili akitumia 1-2 zake vizuri na urefu wake aliokuwa nao, anaweza akapata matokeo mazuri.
Haya, tunamaliza raundi ya kwanza, raundi ya mabondia. Kila mmoja katika kona yake. Coaches wamesoma na wataenda kutoa tathmini ya kile ambacho wamekiona. Kwako wewe na Leila, tumeangalia, umezungumzia matatizo hayo ambayo Peter amekuwa akiwa wazi sana kwenye upande wa kushoto, lakini nini kinamfanya Joseph asimalize?
mkono wa chini, lakini amekuwa bado mzito kwenye kujilinda kwa kichwa. So ilikuwa ni round ya kwanza ambayo Peter
Naam.
kwa mtazamo wangu mimi dhidi ya Peter Ntinginya.
Ni kweli amescore zaidi, lakini naweza kama mtu anakuwa ana akili ya kumsoma mtu, raundi ya kwanza ni akili ni raundi ya kumsoma mwenzako anachezaje. Labda kama atakubadilishia mchezo, lakini ni raundi ya kumsoma mtu yupoje ili uweze kukabiliana naye. Kwa hiyo Joseph Mchapeni kama atatulia, huenda akascore vizuri raundi hii dhidi ya Peter.
Kuna kitu ambacho nakiona Peter Ntinginya, licha ya kwamba ukimwangalia unamuona kwamba hana uzoefu huo, ila nahisi ngumi zake kidogo
Ndio.
Ana power.
Ana power, ana power.
ina power, kwa sababu nimeona kila kama mara mbili kilandi kwa Mchapeni inamsogeza, na Mchapeni nimegundua kwa nini amekuwa akipiga kwa haraka na kusogea ili asiweze kuwa naye karibu.
Yes, anaondoka, yes, anaondoka ili kuavoid mazingira ya kuweza kukamatwa na punch ambayo
Na right kama Peter akija yani tuseme akifufuka hapo aseme apige target aone ngumi, Mchapeni atapata shida sana.
Ila Peter amekuwa ngumi yake inakuja kuhesabika
Naam. Kabisa kabisa.
kama time anahesabu zaidi, lakini huu ndio uondo, na leo anasema hatuogopi, hatukimbii.
Tuone nani sasa ambaye ataendelea na uvumilivu huo.
Na hichi kitu ndo kitu ambacho nilikuwa nasema mwanzo, Mchapeni inafaa cheze, ampe distance Peter ili aweze kutumia urefu wake vizuri, lakini anapokuwa anacheza kwa kukurupuka na anaishia mikononi kwa Peter, anakuwa hapigi ngumi zikafika, zina miss target kiufupi. Unaona Peter amepiga left hook nzuri
Bado mambo yanaendelea, ni ya moto kweli kweli, lakini Mchapeni nadhani alichokifanyia mazoezi ni kupiga kutoka, na Peter naye amekuwa mruhusu, anataka akae karibu yake.
ili aweze kuscore, kwa sababu ameshajua ni mrefu, hawezi kumkalia mbali.
Haya, shughuli bado inaendelea ndani ya Tanzanite Hall hapa mkoani Morogoro, na ni
Hiyo nice left hook. Amepata left hook nzuri sana.
left hook imekaa sehemu yake.
Na hichi kindo huyu jamaa ana power. Huyu jamaa ana power, Peter ana power, alafu anahakikisha anapopapiga anapata. Yaani anaona anapopiga.
Peter bado anajaribu kumweka kwenye target, na kitu ambacho naona kitamkwaza sana Mchapeni ni kila anapokubali kwenda kwenye kona.
Yeah.
Hada nadhani unakifahamu vizuri hiki kwamba kwenye kona imekuwa tatizo kwake sana.
Hiyo nyingine.
Bado anapeleka nyingine tena na yeye amerudisha.
Nyingine. Left hook mbili zishanasa hizo.
Haya.
Akikubali kukaa kwenye kamba tunaongea mengine.
Joseph Mchapeni nini ambacho anakikosea?
Yeah.
Kwa sababu kuna wakati umeona alikuwa ameona ule upande dhaifu na akawa anautumia vizuri, ambao bado Peter kwake hii ameuacha kwenye udhaifu.
Nafikiri
Oh.
Round iliyopita na round hii mwanzoni wakati inaanza, moja kati ya mambo ambayo Joseph alikuwa anafanikiwa,
Na ndo anapata nafasi ya kumpiga. Sasa Joseph kama hajaamka katika hilo lazima atapigwa nyingi sana. Kwa sababu watu wafupi siku zote wanapenda kukuweka, kama ni mrefu anapenda kuweke kwenye kona ili usisumbue, usitembee, ndo anakukamata vizuri.
Haya, tuone nini ambacho kimebadilika. Joseph Mchapeni ni mmoja kati ya mabondia ambao footwork yao ni nzuri, na hata staili yake ya kupigana huwa inamsaidia, lakini wapi aliposhikwa na Peter bado hatujajua kwa nini alipigwa pambano la kwanza. Tunaweza pia tukapata jibu. Anapiga ngumi nyingine na hook zake
overhand right nzuri imetua.
Sana, nzuri sana.
zimekuwa zikifanikiwa kila wakati. Peter anampeleka tena, Mchapeni anarudi nyuma, anapeleka, Peter anapeleka, Mchapeni anapeleka, ni piga ni kupiga na pamoja na hook hizo Aidan, lakini nagundua kwamba ili hook hili lina kota ndani yake.
Nice jab. Yeah.
Kota.
Kuna kota, yani kuna hook lakini na kuna kota.
Na kuna kota.
Angalia anapopeleka pa.
Makofi kwenye ngumi boxing tunaita kofi, unapiga kofi.
Haya, Mchapeni kama taratibu anakubali kuingia katika mfumo wa Peter. Zile swing zake na jab yake sasa hivi haipo tena.
Anakuelekea anaiga mchezo wa Peter, na akishaiga mchezo wa Peter ina maana amekubali kucheza kama anavyocheza Peter. Ina maana Peter atakuwa na uwezo mkubwa sana wa kumtawala. Angekuwa anacheza kwa kutembea angemuwin Peter.
Haya.
Kama
Hapo ndo sehemu nzuri kwa Mchapeni.
yeah.
Katikati ya ulingo Mchapeni amekuwa bora, lakini kwenye kona kumekuwa hey.
Ingemkuta tungekuwa tunasema mengine.
Peter mwenyewe anacheka kwanza.
Anapiga mapanga.
Peter Mapanga Sha anataka kupita naye.
Mapanga sha.
Hilo panga lingemkuta hilo.
Yeah.
Haya.
Naona kama Peter tenki linaanza kupungua kwa sababu anatumia nguvu kubwa sana, anatumia nguvu kubwa sana.
Ndo huwa anapigana hivyo hivyo. Ndo yuko hivyo hivyo kama Habibu Pengo.
Wanasema hapa analala hapa, kumbe ndo kwanza gari limewaka.
Na ukiangalia moja kati ya weakness za Peter, akiwa ana move kuingia ndani, ana move mzima mzima, yani ana move mzima mzima, yani ana move mzima kama hivyo.
Naam. Anaingia mzima mzima
Na ndio hapo swali unajiuliza kwa Mchapeni.
na anakuwa hana defense.
Yeah. So ni
Kwa sababu step unaiona.
yes, na huyu anakuja mzima. Kwa ni kwetu kutulia, kumchambua. Piga jab, una connect na right hand yako, unatengeneza angle, unamkimbia.
Haya ndio mambo Ibrahim Class anayapenda.
Yes, kama hivi unapiga kama begi, yani akija piga jab, connect right hand yako, una move, create angle, unaondoka.
Amekubali hilo left hook, right hook.
Kwa sababu movement za Peter zinaonekana kabisa, zinatabirika, ni huyu hapa anakuja, anakuja, anakuja ananifuata.
Na akiwa anakuja ingine step, anaingia na anaburuzika na kuja ndani.
Na
Mazima.
Yeah.
kuna kitu mabondia huwa tunajisahau.
Kama hivi.
Unapopigwa ngumi kali unataka kurudisha hapo hapo. Ile inakuwa ni hatari sana kwa sababu unaenda una movement, yani movement yako hujaipanga, uone unapopiga unarudisha kama hiyo, unaona?
Oh!
Right nzuri.
Oh! Ni kubao.
Amekubali right imeenda.
Kengele imeokoa hapa.
Yeah,
Alikuwa kashakubali.
Yeah.
ilikuwa ni mazingira ambayo Joseph alirusha ngumi na punches, lakini ni Peter.
Ndo alopata faida.
Yes.
Nadhani ndio slow mo hii tutakayoipata, sio?
Na
Natamani sana tuipate ile ya mwisho.
Yes, nafikiri hii hapa, yes.
Ni hapa ndio ikirudia tena nitaweza kwenda na maelezo yako vizuri.
Yeah. Yeah.
Na Alipeleka Aidan, umesema alipeleka ngumi na yeye akacounter pale.
hiyo hapo. Hiyo.
Yes.
Wakati anarudi alijisahau akashusha gari.
Na ni ngumi mbili.
Okay, yes, ngumi mbili.
Mbili.
Ingawa Joseph alikuwa kwenye muda ambao
Yote punch.
Hiyo hapo ilikuwa hapana, sio hapa, lakini siangalii kwa namna nyingine yoyote, bali uzoefu ambao nimeona mabondia hawa.
Hiyo.
Anapotea wapi Mchapeni? Ni hilo nalo alizungumza Laila kwamba kwa sababu alipigwa anataka apigane, kwa hiyo concentration inakuwa imeondoka, yani umakini unakuwa haupo, akili yote inakuwa ni kutaka kushinda.
yeah, ingawa ukiangalia Mchapeni so far kwangu hajacheza vibaya sana mpaka muda huu, lakini mapungufu ambayo ninayaona ni madogo madogo kwa Ntinginya, especially kwenye movement zake, kwa na move anaingia ndani, ndio kitu ambacho so far nimekiona kwake, ingawa amefanikiwa kuland power punches nyingi, lakini ni Mchapeni ndiye ambaye amerusha ngumi nyingi ndogo ndogo ambazo zimescore zaidi, ila kwenye power punches ni Ntinginya ndiye kapiga power punches nyingi, lakini Mchapeni amescore zaidi, kwa maana ngumi nyingi ambazo hazikuwa power punches lakini zilikuwa zinakuwa landed.
Naam. Kingine naam.
Ndio
Zinafika kwenye point. Kingine naweza nikasema Mchapeni ambacho hajakigundua, kichwa chake hachezeshi, yani hana head movement.
uko sahihi.
Ingekuwa na head movement
Nice right hand.
Oh! Ho, ho!
la, naona
Ilikuwa yale mambo ambayo nayapenda mtazamaji wa Azam TV alikuwa anakaribia.
head movement
Nice.
Cover anapeleka nyingine Mchapeni, ni kama vile analegea, ni kama vile amekubali, ni kama tenki limekataa.
anakubali
Ni muda tu Peter kuamua afanye nini ili aweze kumaliza. Mchapeni anaitafuta pumzi lakini haiji. Peter anapeleka nyingine, Mchapeni anageuka na yeye anapeleka ngumi lakini bado kaenda kwenye kona. Peter anamtafuta, Mchapeni anamtafuta. Nani anafanya nini? It's about time. Ametumia uzoefu mzuri sana Mchapeni, lakini tenki zote mbili zimekataa. Tenki zimekataa ndani ya dakika hii. Kama Peter ataendelea kuland power punch japo mbili, basi shughuli itakwenda.
lolote linaweza likatokea. Na ndio kitu nilichosema, Mchapeni hana movement, head movement. Mwenzake amegundua kwamba kichwa hakichezi kwa muda wote, anakuwa anawinda kichwa chake muda wote. Angekuwa ameligundua hilo, kichwa chake kingekuwa kinacheza muda wote, nyingi zingekuwa zinapita. Ngumi nyingi zingekuwa zinampita.
Na amekuwa kama unachokizungumza kwa faida ya mtazamaji, anachozungumza Laila ni kwamba kuchezesha katika mchezo wa ngumi ni lazima
Wow, wow, wow.
Nice uppercut.
kapiga hapo,
Wow.
piga vizuri hapa, kati nzuri finishing.
Hii kweli ni kisasi.
Hii kweli hii wamesema kama hatuogopi na hatukimbii basi hii ndio shughuli yenyewe.
Hatukimbii
Manake unakula ngumi uogopi, lakini ukimbii.
kabisa. Yaani amna, yani wanakwambia haiishi mpaka iishe.
Oh, tena Mchapeni kichwa chake akisogei.
Na hizi ngumi zinazomgusa hata kama zingine ni ndogo ndogo zina madhara. Ina kadri muda unavyoenda kichwa kinachoka.
Yani gadi imekuwa haipo kabisa kabisa, gadi imepotea kabisa. Lakini lazima tukubali Laila, sisi hatujakaa kwenye ulingo.
Yeah.
Hapa gesi zimetoboka.
Kabisa. Kwa sababu anatumia power kubwa sana. Kila mtu anatumia power kubwa.
Angalia kona ile, angalia, mwangalie Mchapeni ndio utagundua gasi jinsi, angalia.
Ilikuwa ni fursa kwake kuweza kufinish hii fight kwa sababu alimkamata kwa nguvu kwa kichwa cha Joseph na akawa amekubali, lakini bahati mbaya Joseph akawa anatumia tu maarifa yake kukombatia na kukupa mazingira yote ambayo yangempa nafasi Peter kuweza kupiga zile clean punches.
Haya.
Tuone labda raundi hii atakuwa kuna kitu amekisoma labda. Labda
Na bado anampeleka vile anavyotaka. Amegundua kwamba Mchapeni upepo umekata,
Yeah.
umekata power imeisha.
kwa hiyo anataka kutumia kile ambacho amekizungumza, ingawa anakosa skills, anataka atumie nguvu zake kuweza kuhakikisha kwamba anakamilisha jambo.
Yaani
Ingawa sasa bahati mbaya power peke yake haitoshi. Yaani power ina faida kama ukiiunganisha na timing Ukaiunganisha na
akili
Skills.
yani skills hivyo, power peke yake haina maana yoyote.
Yeah. Na ndio ambacho kinafanya ngumi hii isiweze kumalizika.
Na hii kitu ndo
Yeah, sababu kama Peter angekuwa na timing nzuri, alikuwa anamkamata mara nyingi sana Peter, I mean Joseph Mchapeni, lakini bahati mbaya amekuwa
naam.
Oh!
hana timing nzuri na hivyo kumfanya kuwa
Wow.
Hii ni ile ya kichwa ambayo tumeizungumzia kwamba imekuwa ikienda nyuma ya kisogo.
yeah.
Na hichi kitu inabidi marefa wawe makini sana, kwa sababu bondia ukipigwa ngumi ya kichogo kuna namna fulani inakuwa inakuletea madhara. Yaani hata ufikaji wake unavohisi tofauti na ukipigwa mbele.
Ni mbaya, yani ni mbaya.
Hey, anaacha kichwa wazi.
Hana head movement, hana.
Referee Palasa anasema sasa hivi niko makini, sio kama wakati ule ambapo watu waliondosha mouth guard nikawaacha. Nipo makini katika kila kitu.
Kinachotokea Mchapeni anataka kutumia zile wanasema professional skills zile za kwamba nimechoka sasa inabidi nimdhoofishe mpinzani wangu. Ndicho kitu anachotumia kwamba unamclinch, unakuwa yani ukikumbatia una clinch kwa na mpinzani wako. Ukishamfanyia hivyo, kama ni mtu ambaye mindset yake haiko vizuri, lazima ana panic. Akisha panic unampiga.
Haya, bado anapiga ngumi. Ameweza kucheza vizuri Mchapeni, amekwepa zile ngumi. Kitu ambacho kimeonyesha uwezo ambao wanao Mchapeni, lakini pia bado timing ni ile ile ya Peter.
Sasa
Yeye Peter anasubiri na Mchapeni ahami, kwa hiyo anapeleka ngumi pale pale ambapo Mchapeni amekaa.
wow.
Katika sekunde kadhaa hapa katikati Mchapeni ameonekana kufanikiwa kwa sababu amehama, amekwepa, kitu ambacho kimemkatisha tamaa Peter kwa muda, lakini anarudi kwa sehemu ile ile ambayo Mchapeni amekuwa na udhaifu nao.
Na pia Peter,
Angalia jinsi anavyomtafuta, jab imeingia, anamkeep busy, lakini kila akimwacha Mchapeni akileta ngumi yake hiyo Peter.
Nice jab. Nice jab.
wow.
Umeona?
Na weakness nyingine ambayo nimeiona kwa Peter mara kadhaa, anapofanikiwa kuifikisha jab yake kama hivi pap, yani ukimfungua, anapomfungua Joseph kwa jab na kuingia ndani, amekuwa pia akiingia vile vile mwili mzima.
Kama hivyo
Yani haitumii jab yake kufanya setup ya punches nyingine. Anapiga jab afu anaingia ndani. Kwa anakuwa anakosa fursa ya kuconnect na punch nyingine kuweza kumkamata Joseph.
anakuwa kamsogelea zaidi.
Yeah.
Wala kwa bondia ambaye sijamuona na bondia ambaye ukiangalia rekodi yake kama Peter, mapungufu ambayo anakuwa nayo, lakini bado sina jibu kwa Joseph Mchapeni. Sina jibu kwa sababu ni bondia ambaye nimemuona mapambano mengi, nimemuona akiwakalisha watu na amekuwa ni kati ya mabondia ambao kila Azam TV ikiwa hewani anapata platform nzuri.
Aya.
Nini ambacho kimemuondoa au kitu akimpi kile ambacho tutegemea kukiona? Na
Joseph ilibidi awe anatembea. Huyu mtu ni mtu anaingia anavamia vamia. Kwa hiyo yeye kama angekuwa anatoka hata hatua moja nyuma, huyu angekuwa anaogelea, ngumi zake zingekuwa zinaogelea nyingi.
Yeah.
haya, raundi ya sita na ya maamuzi. Hii ndio raundi ambayo unatakiwa uwashawishi marefari ili uweze kupata taswira kamili ya kile ambacho kipo, lakini so far mpambano unakwenda katika staili tofauti. Yupo bondia ambaye ana uwezo wa kutembea, lakini yupo bondia ambaye yeye anasema ulipo mimi nakuja.
Anafuata
Ni uzembe ambao amefanya Mchapeni, kutokuwa makini kwenye gari. Refa kasharuhusu, alafu bado anasema.
kama hivyo. Yeye ni mrefu, angekuwa yani usiruhusu mtu mfupi akukumbatia, akusogelee, ndo matokeo yake anakuwa kama hayo, unakuwa unampanda kwa juu.
Kwa hiyo mimi na Ngoda tufai kupigana, haturuhusi kuingia karibu, sio?
Mtu mrefu siku zote, yani kama warefu wangekuwa wanaweza kutumia opportunity hiyo urefu wao kwenye ngumi, wangekuwa machampion wakubwa.
Kakubali kwenda kwenye kona tena, sehemu ambayo imekuwa imempa matatizo muda wote.
Hilo ni tatizo ambalo Mchapeni analirudia mara kwa mara.
Haya.
Peter, upepo umekata, wote wamechoka.
Mechoka. Sasa sijui nani atamshawishi jaji.
Hapo lolote atakayeshusha ikakubali wanaenda.
Oh! Hii ngumi naiogopa, chochote kitu kinaweza katokea kwa sababu sasa upepo umekata, naona na akili nayo imekata.
Yani hapo sasa akili nataka, mwili hautaki. Ndo hatua hiyo kwamba mimi
Naambiwa mara ya pili sasa nitakukata pointi kwa sababu nadhani hapa nikwambia kwamba mara ya mwisho Mchapeni refa alivyosimamisha akawa amesubiri ili wasogee waambiwe tena wapigane, lakini kwa upande wa Peter either ni kutokujua. Peleka ngumi Mchapeni ameondoka katika kona, anakwenda Mchapeni, sasa tupigane.
ameamka bana, ameamka bana, nguvu imerudi.
Wamekwenda katika kupigana. Anamwambia sasa tupigane, usisukume. Haya, shughuli ya kupigana sekunde zilizobakia. Haya.
Lakini inabidi awe na umakini wa hali ya juu kwa sababu katika kupigana Peter ngumi yake ina nguvu zaidi.
Yeah. Peter na power sema alichokosa ni timing tu.
Yeah.
Ndio maana ukiangalia amekuwa akimiss ngumi nyingi sana kwa sababu hana timing, yani kujua ni wakati gani
Kabisa.
Wa kupiga.
nimkamate mwenzangu, nimpige, nimfuate, nimkamate.
Na hiko ndo amekisema
Yeah.
Yeah.
Aidan tena, kapeleka mkono wake vizuri wa kushoto, kapeleka jab,
Kama hivi
Alafu kaingia ndani mwili mzima.
alafu kaingia ndani mwili mzima.
Yeah.
Oops. Kichwa cha Mchapeni. Head movement ya Mchapeni.
ni tatizo.
Lakini najua kwamba nje ya ulingo utapata fursa, kama sio leo, kama sio kesho. Moja ya mambo Aidan ambayo nataka kuyafahamu.
Yeah.
Mchapeni ni bondia mzuri sana, movement kila kitu anacho, lakini kiuno kwenda juu kwa nini imekuwa ni tatizo sana kwake, kiasi kwamba hata akipigana na bondia ambaye yuko hoi hataki kushangilia, yani kwamba nimekubali.
Na hoi. Na hicho ndo kitu ambacho naweza kusema yaani unakuwa watu wanaona nani ka score, nani kalikuwa yuko fiti, nani kafanya mazoezi kihalali.
Judge namba 1 ametoa point 55 kwa 59. Judge namba 2 ametoa point 57 kwa 57. Judge namba 3 ametoa point 57 kwa 59. Mshindi kwa majaji 2-1 ambayo ni split decision. Ladies and gentlemen, ni Peter